Habari za wakati huu mtazamaji, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Ijumaa nyingine tena, tunasema ni Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi wa 8, ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Aisee, mwaka unakimbia tayari. Yaani ni kama vile kuna mambo yako hujayafanya na ulikuwa unatarajia kwamba ikifika mwezi wa 8 mwaka 2019 niwe nimemalizia kamjengo kangu, nishanunua usafiri wangu, sijui kwenye hivi na hivi. Aisee, wakati kama umekuacha hivi. Tubakiza siku moja tu kumaliza mwezi wa 8 na tutaingia mwezi wa 9 kesho kutwa siku ya Jumapili. Ikiwa siku moja yenyewe iliyobakia ni kesho siku ya Jumamosi. Sasa kama kuna mambo hujayatimiza na ulipanga kuyatimiza mwezi wa 8, inabidi uwahi ufanye haraka kabisa ndani ya siku hiyo moja uyatimize. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Mrs. Banda. Kuna baadhi ya watu nikisema Mrs. Banda inakuwa ugumu kuelewa, labda tuzungumze Zabibu Kiba. Huyu ni dada wa pekee kabisa wa Abdu Kiba pamoja na Ali Kiba. Kama ambavyo unafahamu kwa Ali Kiba wamezaliwa wanne tu. Wa kwanza ni Ali, wa pili ni Abdu, wa tatu ni Zabibu na wa nne anaitwa Abu. Na afu mtoto wa kike ni Zabibu peke yake. Ni dada ambaye miongoni mwa wadada wa mastaa ambao waga wanatofautishwa na watu wengine. Ukimchukua Zabibu na Esma Platnumz utaelewa ni ipi familia wanasemaga waga ina utulivu. Yaani ni dada fulani ambaye si yule mtu wa show off, si yule mtu wa drama drama kama ambavyo alivyo ndugu yetu kutoka pale Madale. Si unajua kwanza ametokea Tandale, Mswahili mwenzetu yule, huwezi kumfananisha na huyu mzungu wa roho. Ukimtazama Zabibu anaishi kama vile ambavyo anaishi kaka yake. Ukimwona Alikiba si mtu wa drama hivyo nini na nini, ingawa mambo yake mengi yanakuwa yanatokea, lakini si mtu wa drama kama ambavyo alivyo kaka yangu Mtandale, ndugu yangu yule Mswahili mwenzangu. Kwa hiyo sasa kuna story fulani ambazo zimekuwa zikimwandama dada yake na Alikiba, lakini hii imeweza kushangaza baadhi ya watu baada ya kuweza kutoa maneno makali sana kwa shabiki. For the first time tunaona anatoa maneno makali kama haya. Ni mtu ambaye hata ukipita katika comment ya page yake waga ni mtu wa kucheka kufurahi, lakini hili ni kama limemkwaza na kumuumiza kiasi kikubwa. Kuna shabiki alimwambia, uzae na wewe, umetuchosha, ndoa yako ina mwaka mzima, mpaka leo hujajifungua tu, hatuoni ukitema mate, hatuoni ukila ndimu, hatuoni ukiomba mkaa. Sasa maana yake nini? Si bora usingeolewa? Kiukweli alichefukwa na kuweza kumjibu. Alitoa jibu kali ambalo wengine wanasema kama vile labda da, yani sijui imekuwaje tu, kwa sababu si mtu wa kujibujibu hivyo. Aliweza kumjibu yule shabiki kwamba niambie, unifahamishe kama wewe ni mwenzangu, yaweza kuwa ni mke mwenzangu, sifahamu. Je, ulimsaidia mume wangu kutoa mahari? Mbona mnakuwa mna vihelehele na ndoa za watu, inakuhusu nini? Alafu kuna maneno mengine makali ambayo binafsi siwezi kuyatamka aliyozungumza. Inakujaje hii? Kwa nini shabiki amewiwa kuweza kumwambia vile? Ni kweli ndoa ya dada yake Alikiba inamuhusu shabiki yoyote yule wa Alikiba au ndo ule ushabiki mandazi? Takriban ni mwaka mzima umepita toka binti huyo amefunga ndoa na aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba miaka ya nyuma iliyopita, na msimu uliopita mwaka 2018 2019 alikuwa akichezea timu ya Baroka FC iliyoko kule nchini Afrika ya Kusini. Tunakuwa tunamzungumzia Bwana Abdi Banda. Abdi Banda alianzia kuchezea timu ya Coastal Union iliyoko kule mkoani Tanga. After Coastal Union akaja Simba. Amekaa Simba kwa miaka kadhaa pale, akatoka Simba akapata ile fursa ya kwenda kucheza nje, akatua katika timu ya Baroka FC iliyoko pale nchini Afrika ya Kusini. Lakini kwa sasa hivi yuko nje ya timu, bado hajatangaza kwamba ni timu gani ameenda, lakini Baroka FC ameshaagana nao. Zabibu na Abdi walifunga ndoa tarehe mosi mwezi wa 8 mwaka 2018 after kaka zake kufunga ndoa ambao wao walifunga mwezi wa 4 mwaka 2018. Kama unakumbuka, Alikiba alioa Mombasa, akamuoa wifi yetu mpole mpole Bi Amina Rikesh, lakini Abdu alimuoa dada mmoja anaitwa Rui, yeye anatokea hapo hapo Dar es Salaam, ingawa ndoa yao na wenyewe tunaambiwaga hata miezi mitatu ikumaliza. Mnaulizia watu kutema mate wakati wengine ndoa yao hata miezi mitatu ikufikisha. Tuna mambo mengi. After kufunga ile ndoa kwa Abdu ni Tanga, wakaenda wakamalizia sherehe za ndoa yao kule mkoani Tanga, hatimaye wakaondoka wakaenda wote kule Afrika ya Kusini ambapo Abdi alikuwa akifanyia maisha yake yako kule kwa sababu alikuwa akicheza katika timu hiyo ya Baroka FC. Sasa ukipiga hesabu toka mwaka jana mwezi Agosti mpaka leo ni 1 year, ndio ni mwaka mmoja mzima umepita. Kwa hali ya kawaida mwanamke anabeba ujauzito ndani ya miezi 9 kama amejaliwa uzazi. Twende mbele turudi nyuma ndugu zangu, yasitutoke mengi, tukumbuke swala la uzazi ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anayesema kwamba nataka mtoto wa kiume akasimama akataka akachukua. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, akikujalia ukibahatika basi utapata mtoto. Lakini watu wamekuwa wakimwandama, wakimtukana, wengine wanasema unakuwaga tu mko bize kufuatilia maisha ya watu, wengine wanasema dada huna kizazi, huyu anasema hili.
Huyu anasema hili, kila mtu amekuwa akisema lake. Nikasema nije nipige story na wewe ndugu yangu, tuelezane. Unadhani ni sahihi mashabiki wanavyokuwa wanamuandama hivi mpaka kufikia hatua ya kujibu? It means kwamba amelengwa mishare mingi. Ukimwona nyani mzee ujue amekopa mishare mingi sana. Kwa hiyo amekuwa akiambiwa maneno kama haya mara kadhaa katika comments, lakini amekuwa ni mtu wa kupotezea. Hatimaye mpaka ameamua kujibu. Hebu niambie kwa upande wako, unadhani ilikuwa ni sahihi kuweza kumjibu shabiki au angeendelea kukaa kimya kama ambavyo amekuwa akikaa kimya kila siku? Kulikuwa kuna haja gani ya kuweza kumjibu shabiki? Niambie kupitia comment yako, alafu mimi nitapita nayo. Lakini sasa kuna story ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao, nikasema nikizijua peke yangu au nikisikia peke yangu nikakaa kimya nitakuwa sijawa mstaarabu. Lazima tuje kilingeni kwetu huku na sisi tuweze kuyapata. Zabibu ni mke halali wa Abdi Banda. Huko nyuma hatuwezi kujua Zabibu labda Abdi ndio mwanaume wake wa kwanza. Hapana bwana, ni mtu mzima yule. Lakini kwa Abdi mahusiano yake yaliyopita yalikuwa ni mahusiano ambayo yalikuwa public sana. Yalikuwa ni mahusiano fulani hivi ambayo yalifikia wakati mpaka watu wakawa wanayatafsiri tofauti, kwa sababu walikuwa wakidate wote ni mastaa, wote ni watu ambao wanafahamika, yani ni watu fulani ambao tunasema ni public figure, kioo cha jamii. Tunakuwa tunawaona katika mitandao, huyu tunamuona uwanjani akicheza mpira, huyu tunamuona kwenye filamu. Nakuwa nazungumzia Abdi Banda pamoja na Miriam Jorwa, wengi tukimfahamu kama Jini Kabula. Kama unamfahamu Jini Kabula, miongoni mwa waigizaji wazuri sana ambao walikuwepo miaka kadhaa iliyopita huko nyuma. Hatimaye siku hizi tunaona kama kwenye filamu amestop, lakini siku hizi tunamuona anajiita mtoto wa Yesu, mtoto wa Baba Mungu aliye juu mbinguni. It's okay, ameokoka, tunamtakia kila la heri. Unajua mtu anapoamua kumrudia Mwenyezi Mungu ni jambo la kumpongeza sana, unajua zile. And by the way, kuna mwigizaji mwingine wa filamu ambaye ameslimu, ametoka kwenye Ukristo ameingia kwenye Uislamu, anaitwa Welu Sengo, mzazi mwenzake na Steve Nyerere. Kama unamfahamu Matilda, jana ameweza kuandika kupitia Instagram page yake akasema kwamba ametoka kwenye Welu Sengo, sasa hivi anaitwa Amina Sengo. Ni jambo zuri, unatakiwa kumpongeza kwa sababu Tanzania yetu ni nchi huru, haifungamani mtu kaabudu. Kama ulizaliwa hapa utakufa hapo. Inakuruhusu kishatimiza miaka 18 basi nenda unapotaka. Tuachane na ya Welu Sengo. Sasa Kabula na nani na Abdi walikuwa na mahusiano yani yale ya kujulikana katika mitandao, kwa sababu Kabula ni nani, ni shabiki wa Young Africans, ni shabiki wa Yanga, na hata ukimtazama tu ukipita katika peji yake utaona. Kwa hiyo ni nani, Yanga na Simba mbali tu na ule utani wa jadi, lakini watu fulani ambao wana ukaribu sana. Hata wachezaji wao ni wa family, ni marafiki na watu ambao utawakuta hata kama katika sehemu zingine tofauti na uwanjani ambapo wanaweka ushabiki pembeni, wanakuwa ni watu fulani ambao marafiki. Kwa hiyo alikuwa kidate na Abdi since Abdi akiwa Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa mahusiano yakaenda yakaenda yakaenda, Abdi akaja kumwacha Jini Kabula akahamia kwa Zabibu. Hapo ndipo ambapo kitimtim kilitokea. Kama unakumbuka kuna kipindi Kabula alikuwa chizi kabisa, yani chizi yule chizi kabisa, yani ni ile tu hakuonekana na ukota makopo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya vilikuwa kama vile vinaleta utofauti fulani hivi. Akanasema yeye na Rihanna ni ndugu, wamezaliwa mama mmoja baba mmoja. Sema Rihanna alichukuliwa na mjomba akaenda kuishi naye Marekani, yeye akabakia Usukumani Shinyanga pale. Duniani kuna mambo wewe, subiri tu jione na dunia yenyewe hii. Wewe na Rihanna ndugu wenu umetokea wapi? Mwenzetu Rihanna. Kuna muda mwingine unatamani kucheka yale ya Jultax na Tupac. Dunia ina mambo jamani. Dunia simama nishuke kwanza nilambe glucose tuendelee na safari. Kwa hiyo sasa kaa anasema vile, lakini ilionekana kwamba hayuko sawa, ni matatizo ya akili. It's okay, watu wakamsaidia, wakampeleka kuombewa. Kumbuka ana ukaribu sana na Esha Buhet, na Aisha ni family friend wa Kiba. Kwa akawa wanampeleka kumuombea, kina Wema Sepetu wakajitokeza, wakajitolea gharama zao, wakaweza kumtibisha, akawa sawa, akarejea tena. Sasa kipindi kile ndo ametoka kuugua, Abdi anaenda kufunga ndoa na Zabibu. Watu wakasema, stories kaanza, unajua hata kuugua kwake Zabibu alimpiga kipapai. Duniani kipapai ni kinini? Wanasema sijui ndo kumroga, sijui ndo nini, kwamba alimrogea ule uchizi, kwa sababu Abdi alikuwa anamuelewa sana Jini Kabula. Kwa hatimaye wakawa wako sawa na Zabibu katika mahusiano. Hatimaye Zabibu na Abdi wakaamua kufunga ndoa. Lakini tukumbuke kwamba huyu Zabibu na Abdi si kwamba Abdi tu alimwacha Jini Kabula akahamia kwa Zabibu na kufunga ndoa. Ilipita takriban kama miaka miwili hivi wako katika mahusiano, unaona. Kwa ni watu vile ambavyo wamekuwa wakizungumza, lakini mwisho wa siku sasa kuna story ambazo zimeibuka after kuonekana Zabibu ni kama vile habebi ujauzito kwa haraka. Hatuwezi kujua labda katika mahusiano yake na mume wake, katika maisha yao ya ndoa, wameamua labda ndoa yetu ifikishe miaka 3 ndo tufunge ndoa. Unajua wanapokuwa watu wawili wanakuwa na mipango yao, huwezi kujua wewe kama nani kwanza uende ukajue. Lakini imekuwa tu ni ile watu kutoa maneno makali, kumzungumzia vibaya, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Lakini sasa watu wanamuhusisha kwamba Jini Kabula atakuwa naye amekuja kurudisha mashambulizi na ndio maana amemfunga Zabibu Kizazi. Kwa sasa ukifuatilia hizi mambo unaona kama kuna kitu hapa katikati ambacho kinaendelea. Yaani ushike lipi uache lipi. Ni kwamba kipindi Jini Kabula ameugua ni kwamba Zabibu alimpiga kipapai. Nao Zabibu wazai, Jini Kabula amempiga kipapai. Maneno ya waja yamekuwa mengi, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Zabibu yuko Dar es Salaam kwa sasa hivi, lakini mume wake yuko kule Afrika Kusini, anaendelea na mazoezi, bado rasmi hajatangaza na amia timu gani baada ya kuachana na Baroka FC. Zabibu yuko Dar es Salaam. Mara kadhaa sana amekuwa akionekana yuko Dar, tofauti na kuwa kule na mume wake. Na hii yote ni kutokana na ratiba za wacheza mpira wengi sana. Kama hata ukifuatilia muda mwingi wanakuwa kambini tofauti na maisha ya kawaida. Sasa kama muda mwingi unakuwa kambini, si bora mke wako aje ajichanganye na watu? Na ukifikiria kule Afrika Kusini hana ndugu, ataenda kwa shangazi, ataenda kwa mjomba kusema ataenda kumsalimia. Ndio maana una bora awe Tanzania muda ule mume wake anakuwa yupo katika sehemu za kazi. Lakini watu wamekuwa wakihusisha, mwanzoni tulisikia wengine wakawa wanasema wameachana, lakini kwenye kuachana ni uongo. Ni last week tu Abdi Banda alikuwa Tanzania na walikuwa wote, unajua. Kwa hiyo ukiona vitu kama hivi kunakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinachanganya kichwani, lakini story iliyopo ni kwamba Jini Kabula amempiga Zabibu kipapai. Kwa upande mwingine tena kwamba amemfanya asiweze kubeba ujauzito. Duniani kuna mambo. Unalichukuliaje hili swala? Lakini je, ile kauli ya Zabibu kuweza kumjibu yule mtu, wewe unaizungumziaje? Unadhani alikuwa anastahili kujibu vile au ni bora angekausha akaendelea kuonekana tu vile mtu fulani ambaye hawezagi kujibu mashabiki kama kaka yake anakuwa kimya, lakini kumjibu unaichukuliaje ile comments? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe YouTube channel yetu. Bye bye.